Za asubuhi guys. Mi kuna kitu wallahi kinaniuma jamani. Mi naona tu niwaambie ukweli. Hii tabia si tuache. Wanawake acheni. Guys, kama kuna kitu ambacho mimi nishakichunguza kwa ulimwengu wa sasa, kama kuna wanawake ambao kwa sasa wanapataga mahusiano bora na wanapataga wanaume bora wenye upendo na huruma na kujali na wanaoelewa thamani ya mwanamke, wallahi niko hapa, ni single mother. Yaani na ikitokea uwe wewe ni unajua ni binti, mwanaume wako adate na single mother, dada hauna bahati. Yaani atampenda kuliko hata kisa alikupendaga wewe. Yaani sijui, yani kama vile zile nyakati ngumu single mother tunapitiaga au wanapitiaga, Mwenyezi Mungu tu anamwaga kwa bless, anawaletea kitu cha maana. Ila sasa ona single mother wanavyotutukanisha. Mimi sometimes nikionaga mtu ameposta anasema sio single mother, mimi namuelewaga. Sisi wenyewe ndio tumeshaga jaribia jina kwa tabia huu. Tabia namba moja. Uko na useni, uko na mtoto wako wa mwaka, mtoto wako mpaka anafika na mwaka. Guys, kuna mwanaume anakudeti, uko na mtoto wa mwezi. Unaona bebe mchanga wa mwezi. Anakudeti na anapambana na hiyo hali yako, hajali wala haoni aibu kwamba mimi natoka na mwanamke, ule mtoto sio wangu, na bado ananyonyesha. Unanipata vizuri? Hivi hiyo ni subra kiasi gani mwanaume kwanza anakuonesha? Na wala haoni aibu kukutambulisha mbele ya marafiki zake, haoni aibu ya kukwambia baby njoo twende sehemu, na anakuambia njoo na mtoto. Wala hapatwi na kisirani kuona umekuja na mtoto na unatoa ziwa unamnyonyesha. Lakini weye ulivyo mjinga tena, cha kuniangalia vibaya. Naongea na weye wakaka tabia. Ulivyo mjinga na mpumbavu na utamalizaga vibaya sheri. Wallahi sunaona wanawake wote wenye wanafanyaga mchezo wanamalizaga vibaya. Hakuna kwenye mtafikaga, mkitaka mtafute hela mpate, lakini mtamaliza vibaya, mwisho wenu ni majuto. Sawa, bahati haijagi mara mbili. Huyo mwanaume anahangaika hivyo, mtoto wako na mwezi anakwenda miezi, Mpaka mtoto anakuwa na anaanza masomo, kila kidogo chake anakupa, haijalishi anakupa ngapi, lakini ukiwa na shida, shida anaivaa kama yake. Sometimes hata mama yake anampigia anamwambia, Hussein, niko na shida 10,000, anamwambia mama siko sawa. Ile 10,000 angelimpa mama yake, anakuzidishia yako, anakupa wewe. Wewe mpumbavu, mjinga, usokuwa na akili, utafikiri hata hauko mwanamke. Hauna hata ile kumbukumbu ya kukumbuka ubaya na uzuri. Eti mzazi wako, mzazi mwenzako anakuja, eti unaona mama Yusra ilikuwa gani ya nani hii, nilikuwa na uoga wa kwenu angenifungisha, au nilikuwa tu na kisirani, nisamee mwanamke wangu tulee mtoto nini na nini. Hayo kwanza maneno anayokuperemea, anayokudanganyisha humo ndani, na unaondoka vitu umevigawa, vitu ameshavishikashika, unampelekea ule kaka ambaye anapambana kwa ajili yako, anakuwa anakula tena makombo ambayo mzazi mwenzako tena anakuwa anashikashika. Muna akili? Dada zangu, ni acheni tabia. Acheni tabia. Hivi, afu mimi niko na rafiki yangu. Yeye sasa mwanaume wake alipitiliza mpaka kaenda kaoa. Imagine mtu mko mtaa mmoja anakwenda anaoa, anamwacha mwanamke wake. Eti nawe kwa akili zako timamu tu unataka urudi pale. Unataka kwenda kuolewa naye. Kama wewe ulikuwa wa thamani na wewe ni mzuri na wewe unamfaa, kwa nini asingekuoaga wewe? Ameshakuzalisha tena kwa bure, pasina mahari wala kishika uchumba. Anakuacha, anamuoa mtu mwingine mwenye hana hata naye mtoto hata huyu. Wanatengana na ule mtoto tena kutaka wewe. Guys, wallahi mimi niko hapa nawaambia mtamalizaga vibaya. Mtamalizaga vibaya.